MCL Digital.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imezishauri sekta binafsi zinazotoa huduma za afya kuwekeza katika jiji la Dodoma ili kuweza kutoa huduma muhimu kwa jamii, kwani idadi kubwa ya Watanzania na wageni hivi sasa wamehamia katika jiji hilo. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Daktari Faustine Ndugulile alipotembelea kliniki ya Africab Hussein Specialized Polyclinic iliyopo Namanga jijini Dar es Salaam wakati kikiendesha huduma ya bure ya upimaji wa afya ya watoto wenye umri chini ya miaka 12.
Mnapofikiria kupanua hizi huduma ni vizuri vile vile mkaangalia Dodoma, kwa sababu sasa hivi serikali iko kule na naamini sisi wote tumeshahamia kule, lakini naamini ni kwamba baada ya mwaka huu 2020 kila kitu sasa hivi kitakuwa kina operate kuanzia kuhamia Dodoma, na Mheshimiwa Rais ameshahamia, lakini tunaamini kwamba baada ya uchaguzi huu ataweka na makazi yake ya kudumu kule. Ni vizuri sasa mnapokuwa mnatafakari kuongeza huduma hizi, basi muangalie kule Dodoma.
Aidha, amesema ni wakati sasa sekta binafsi zikaangalia maeneo muhimu ya kuwekeza hasa katika magonjwa yasiyoambukiza.
Ningeomba Lions Club pamoja na nyinyi Africab Hussein Specialized Polyclinics, mnapokuwa mnafanya hili, tujielekeze zaidi katika magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases. Huko ndio ambapo tuna changamoto kubwa sana kama nchi sasa hivi. Tumeweza kufanya vizuri katika kudhibiti magonjwa ya kuambukiza, malaria, kifua kikuu na ukimwi, lakini katika magonjwa yasiyoambukiza tumekuwa na changamoto kubwa sana na yanazidi kuongezeka. Sasa hivi asilimia 30 ya vifo vyote nchini vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini magonjwa mapya mengi yanatokea katika magonjwa yasiyoambukiza.
Naye daktari bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka Africab Murtaza Rashid akizungumzia kambi hiyo amesema kituo hicho kilianza kutoa huduma kwa jamii mwaka mmoja uliopita kwa kutoa huduma mbalimbali za kibingwa hasa kwa mama na mtoto.
Kituo chetu cha Africab Hussein Specialized Polyclinic kwa kushirikiana na Lions Club, kwa pamoja tumeamua kuwa na kambi ya bure ya upimaji, ushauri na matibabu kwa watoto wetu kama njia mojawapo ya kuunga mkono juhudi ya serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuboresha huduma ya afya nchini. Mungu ambariki rais wetu.
Kwa jina naitwa Winifrida Leonard. Nimekuja kwenye clinic, natokea Chamazi. Nimekuja kwenye kliniki hii kupata matibabu. Nimepima, manesi amenishauri kwamba nisitumie vitu vya sukari nyingi, ninywe maji sana, nile matunda, nifanye mazoezi.
Kwa jina naitwa Isiaka, natokea Chamazi. Nimekuja hapa kupata matibabu. Manesi ameniambia kwamba nifanye mazoezi, nile matunda na ninywe maji sana.
Naitwa Dr. Pasco, ni daktari wa watoto. Leo tulikuwa na zoezi la kuchunguza watoto, walikuja tulikuwa nafanya screening, na katika uchunguzi huu tumegundua watoto wengi walikuwa na upungufu wa damu, minyoo pamoja na maambukizi ya ngozi. Walikuwa na vipele kwenye ngozi wengi kipindi hiki, na ambacho tunakishauri wamama wazingatie lishe pamoja na kuwa wanawafanyia check up watoto wao, kwa sababu walikuwa wamekuja wanacheza vizuri, lakini tumekuja kugundua wengi wana upungufu wa damu. Tunashauri wazingatie lishe, lakini pia wawe wana utaratibu wa kuwafanyia check up watoto zao.
Subscribe MCL Digital.